Wakati Karisa anaendelea kujenga banda la ng'ombe, Tony atajua kuhusu namna ya kutengeneza malisho mazuri ili kwamba ng'ombe wako atoe maziwa mengi.
Kweli kabisa. Nimeamua kumwomba Daktari David Miano kutoka KALRO kutupa ushauri. KALRO inafanya kazi pamoja na International Center for Tropical Agriculture CIAT kuwashauri wakulima kuhusu lishe. Nilikutana na Daktari Miano alipokuwa akitoa hotuba yake muhimu kuhusu upangaji wa lishe ya mifugo na bajeti yake au forage planning and budgeting. Kwa kulenga kuongeza uzalishaji wa maziwa, anawaambia wakulima umuhimu wa makadirio au bajeti ya malisho ili kwamba ng'ombe wako muda wote wawe na chakula cha kutosha mwaka mzima, wakati pia unahakikisha chakula kina virutubisho vingi. Bahati leo hana darasa, hivyo ataenda kumwelezea Zaina yote kuhusu bajeti ya malisho. Na kwanza, nini hulifanya zao liwe nzuri la malisho?
Naona Zainabu amepanda napier grass ya ng'ombe na amepanda pamoja na desmodium. Napier grass hii itampatia ng'ombe wake energy, kukua, kufanya kazi, kumpatia maziwa. Sasa akichanganya na hii desmodium, hii desmodium ina protein nyingi kuliko napier grass. Kwa hivyo akikata pamoja anapata lishe iliyo bora kwa ng'ombe wake. Lakini hapa Zainabu ana ugonjwa ambao tunaita stunting disease. Huu ugonjwa unasambazwa na wadudu ambao wanakula mimea. Sasa huyo mdudu akija hapa akaula huu mmea, atabeba huu ugonjwa na itaingiza katika hii ambayo iko na afya. Inaenda ikipunguka mpaka itafika kiwango kile.
Inakuwa hasara.
Sasa ikifika kiwango hiko hawezi kulisha ng'ombe.
Nyasi kidogo husababisha maziwa kidogo. Je, kuna suluhisho kwa nepia iliyoathirika na ugonjwa wa kudumaa?
Hapa Tony, tuna nyasi ambayo tunaita Brachiaria na hii haishikwi na huo ugonjwa. Na pia katika protein iko na protein ya juu zaidi kuliko napier grass. Sababu wakati napier grass iko na kama 7%, hii itakuwa na 15-16%.
Brachiaria inaonekana ni mbadala mzuri wa nepia, lakini kuna mbadala wa desmodium?
Tunaona mmea ambao unaitwa Calliandra. Calliandra ni mmea ambao una protein nyingi, ukiumanage vizuri unakupatia matawi mengi na unakupatia chakula cha ng'ombe cha kutosha.
Robo tatu ya malisho inapaswa kuwa zao lenye protini kwa wingi kama kaliandra na desmodium. Lakini kama tulivyosema hapo awali, kupata uzalishaji mkubwa wa maziwa sio tu kiwango cha malisho, inajumuisha kiasi pia.
Jambo la kwanza ambalo Zainabu anahitaji kufanya ni kufanya feed budget.
Na atajuaje ng'ombe anahitaji lishe kiasi gani?
Haya, kwanza ili Zainabu aweze kufanya estimate ya ng'ombe atahitaji kiasi gani, lazima ajue uzito wa ng'ombe huyu.
Kupima uzito, kwanza zungusha mkanda wa kupimia kuzunguka kifua cha ng'ombe nyuma ya miguu ya mbele. Huyu ng'ombe ni sentimita 168. Tumia meza ya kubadilisha kujua uzito. Sentimita 168 ni sawa na kilo 379. Ng'ombe anatakiwa kula asilimia 3 ya uzito wake kwenye lishe kavu. Hiyo ni kilo 11. Zidisha mara 6 kupata uzito wa malisho mabichi. Hii inakuwa takribani kilo 66.
Kila siku kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Ya pili, ayavune majani yake wakati unafaa. Ikifika mita 1, hiyo ndio wakati wa kuvuna nyasi yako. Usiwache ikazidi pale, sababu ubora unaanza kushuka.
Wataalamu walinisomesha kwa lugha yenye naelewa na nilielewa vizuri sana nikaipenda.